Nawakaribisheni sana kwenye kikao hiki. Na juzi Mheshimiwa Rais ameagiza vyombo vyote vinavyohusika kuchukua hatua kali kwa wale watu wote ambao wanatiririsha kemikali na kupeleka kwenye vyanzo vya maji, hasa kemikali zenye sumu kali. Na maelezo hayo ya Mheshimiwa Rais yalionyesha kabisa kwamba bado hajaridhika na spidi tulio nayo. Hebu fikiria huu ukali tulio nao, lakini bado inaonekana kwamba bado hautoshi. Hebu fikiria huo ukali ukiongezeka hapa itakuwaje? Kwa hiyo ninachotaka tu kutoa taarifa kwamba tuunge mkono kwamba hali sio nzuri ya vyanzo vyetu vya maji. Mpaka sasa hivi hali sio nzuri kabisa. Water table imekuwa polluted kwa kiasi kikubwa, na lazima kama taifa tuchukue hatua, na hizi hatua tuzichukue kwa ushirikiano. Isitokee kulaumiana kwamba huu unajua na wananiharasi serikali hii, haitujali sisi, huku inatuambia hivi, huku tena inatuambia. Lakini yote haya tujue tu kwamba msingi wa maendeleo ni lazima tuzingatie vigezo vyote. Sasa tuwekeze, lakini vile vile tuangalie kwamba katika uwekezaji wetu hakuleti madhara kwa umma. Na madhara hayo tunapoyazungumza haimaanishi yatamgusa mtu mwingine, hata wewe mwenyewe mwenye kiwanda yatakugusa kwa namna nyingine au ile. Tulikotoka ni mbali, tumevutana sana, tumepigana faini sana na tumepeana maelekezo mengi sana. Tukasema sasa tuende kwenye hitimisho la mwisho katika kazi hii. Kazi ambayo nyinyi mmekuwa wa kwanza, tutaendelea na watu wengine. Kwanza kuwachukulia hatua, lakini na kuwapa maelekezo, na tatu ni kutafuta njia kama hii bora zaidi ya kuliondosha tatizo hili. Niliwapeni maelezo ya utangulizi pale nilivyoanza kwamba karibia viwanda vyote vya Dar es Salaam, viwanda vyote vya Dar es Salaam na katika nchi hii, karibu nchi nzima niseme, kuna tatizo kubwa sana juu ya mifumo ya utiririshaji wa maji taka, uondoshaji na namna ya kutibu maji taka viwandani. Karibu kila kiwanda unachokigusa kina changamoto hiyo. Sasa hii aidha ilisababishwa na udhaifu katika usimamizi, utoaji wa vibali vya serikali vilivyokuwa vinatolewa wakati huo havikuzingatia mambo muhimu kama haya ya uondoshaji maji taka, au utaratibu wa nyuma kule ulikuwa haukuzingatia mambo haya sawa sawa. Kwa sababu unajiuliza, shule kama ile ya Tusime ile iliruhusiwaje kupewa kibali katika eneo ambalo hawajui maji taka yale yatamwagwa wapi? Lakini na wenye viwanda wengi wamejenga, wana maji mengi wanazalisha, unakuta kwamba hakuna namna yoyote ya maji yale yanavyoondoshwa kiwandani, utaratibu wa kuondosha maji taka yale, lakini na utaratibu wa kuyatibu. Nani nyingi hazina mifumo ya ETP ambayo ingeweza kutibu yale maji na kuyafikisha kwenye viwango vinavyotakiwa. Sasa kila kiwanda unachokigusa kina changamoto hiyo. Sasa tukasema hebu tuanze kukutana hivi sasa, tutengeneze mfumo ambao na tukubaliane, mfumo ambao utaweza kutuondosha hapa. Sasa kama nilivyowaelezeni kwamba wakati ule kwamba maelekezo ya viongozi wakubwa sasa wametutaka tuwe wakali sana, wakali kabisa katika swala zima la kuhakikisha kwamba utiririshaji wa maji taka haukubaliki na hautaruhusiwa. Sasa hasa ule utiririshaji ambao una kemikali zenye sumu na ambao unapelekea maradhi kwa wananchi, kama nilivyosema, magonjwa kama kipindupindu, kuhara damu, kuhara, lakini vile vile kansa jinsi inavyoongezeka kila leo. Sasa ni lazima hatua hizi tuzichukue. Na nikamwambieni kwamba hebu fikiria kama tunakamatana kila siku na tunapigana faini kila siku, lakini makamu wa rais na mheshimiwa rais wamesema tuchukue hatua kali zaidi. Hebu fikiria hizo hatua kali zaidi zitakuwaje? Ukweli ni kwamba hatutakuwa na uvumilivu kabisa kwa viwanda ambavyo vitaendelea kuchafua mazingira, kwa viwanda ambavyo vitaendelea kutiririsha maji taka ovyo, kwa viwanda ambavyo vitaendelea kutiririsha maji yenye kemikali. Tutakuwa na uvumilivu sufuri na tutachukua hatua kali sana, ikiwa ni pamoja na hizi ndogo faini, ndio ni hatua tu hiyo ya maelewano, Lakini tutafunga viwanda ambavyo vitashindwa kucomply swala la kuacha kutiririsha maji taka ovyo na swala la kushindwa kuacha kutiririsha maji yenye kemikali zenye sumu. Tumejipanga vizuri sana kwa sasa kwamba tunavyo vifaa ambavyo tukifika kwako tunapima hapo hapo. Hatusubiri tena mpaka tuchukue sampling tupeleke kwa mkemia mkuu wa serikali au kwenye maabara. Tunakuja hapo hapo na vipimo, tunafunga kiwanda. Tutakuwa na uvumilivu sufuri. Kwa hiyo tutakuwa wakali sana kwa taasisi za serikali ambazo na kwa watendaji wa serikali ambao wataendelea kutoa vibali ovyo bila kuzingatia masharti haya. Haitaruhusiwa kiwanda kujengwa bila kuzingatia uwepo wa miundombinu muhimu kama uondoshaji wa maji taka, na pale inaporuhusiwa lazima iwe stated kwamba tatizo hilo yeye ataliondoshaje. Uko kilomita 10 kutoka umwagaji wa maji taka, na wewe shughuli utakayoifanya ni ya umwagaji taka, tutafanya nini? Lazima iwe stated na vibali hivyo vitolewe kwa condition, na iwe stated kwenye certificate kwamba cheti kinatolewa lakini kuna changamoto hii na hii na hii. Taasisi ya serikali kwa maana ya DAWASCO, pamoja na changamoto zote zilizopo, pamoja na changamoto zilizopo za kuelemewa kwa mabomba ya maji taka yaliyopo, ya uchakavu wa miundombinu iliyopo, hakikisheni hakuna bomba hata moja linalotiririsha, linalovuja maji taka. DAWASCO, pamoja na changamoto zote, pamoja na miundombinu yenu ambayo mnaitetea sasa hivi kwamba ni 13% tu ya miundombinu iliyopo ambayo tayari imeelemewa kulingana na ongezeko la watu, lakini muhakikishe ya kwamba hakuna bomba lolote linalotiririsha maji taka sehemu yoyote na bila visingizio vya aina yoyote. Na wapongeza kwamba DAWASCO maeneo mengi ambayo mlikuwa mnalalamikiwa sasa mmeyafanyia service, mmefanyia rehabilitation vizuri na maji taka hayavuji ovyo kama ilivyokuwa. Katika huu mwezi wa kwanza huu wa mwezi wa 7, mhakikishe yale maeneo yote mnayapitia na kuhakikisha kwamba hakuna maji taka yoyote yale yanayovuja. Jambo jingine ambalo tunapongeza ni hilo la kuhakikisha kwamba mna idara sasa ya maji taka na mna mkurugenzi wa maji taka ambaye anasimamia maji taka. Kwa jiji kama hili huna budi kufanya hivyo. Baada ya usimamizi mkubwa wa sheria katika hii awamu ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, awamu ya 5, ndipo sasa mataifa mengi yameendelea kutuamini. Na ndiyo maana mnaweza kuona miradi mikubwa ambayo hii ilikuwa ikisuasua miaka hiyo ya nyuma, ilikuwa ikisuasua, lakini sasa hivi unaweza ukaona kwamba zimekubalika kutolewa fedha zaidi ya milioni 600 US dollar. Milioni 600 US dollar kwa ajili ya kushughulikia tatizo la maji taka kwa jiji la Dar es Salaam peke yake, acha mikoa mingine. Kwa hiyo unaweza ukajiuliza jinsi ambavyo serikali hii ambavyo inaweza sasa, ambavyo inaaminiwa kwa kiwango hicho kikubwa. Lakini unaweza ukaona dhamira ya serikali ambavyo tumejipanga kuhakikisha kwamba hili tatizo la maji taka tunalishughulikia kwa kiwango kikubwa. Hata huu utaratibu wa kumwaga maji baharini kama tunavyofanya sasa hivi na hili bomba kubwa hii umefika mwisho. Kwa sababu katika huu mradi mpya huu maji hayo hayawezi tena kwenda kama raw water kama yalivyo sasa hivi kwenda baharini. Yatafanyaje? Yatatibiwa, yatachakatwa, si ndio? Yatachakatwa na kuhakikisha kwamba yametibiwa, ikiwezekana kabisa hata yafanye shughuli nyingine ya kiuchumi badala ya kwenda kumwagwa tu baharini. Ikiwezekana hata shughuli za kilimo, umwagiliaji, kwa sababu tapitia kwenye mashine ambazo zimeandaliwa vizuri. Nataka sasa nisisitize mambo yafuatayo na myatekeleze kama ifuatavyo. Kwanza, kuna hili swala la mazungumzo kati namna bora ya ushirikiano wa kiuwekezaji kati ya shirika la DAWASCO pamoja na nyinyi wawekezaji. Ninatoa siku 7 tu, majadiliano hayo yao yameshakamilika kwa kila mwekezaji na kwa kila mfanyabiashara ambaye tunaye hapa katika mazungumzo haya. Siku 7, DAWASCO mkajipange vizuri, mtengeneze hiyo arrangement kwa kila item kulingana na vigezo vyenu, ili kila mtu anapofika asipoteze muda mrefu katika mazungumzo. Ili kwa hiyo ndani ya siku 7 hiyo muwe mmeshakamilisha kabisa kuweka hizo arrangement za PPP.
Kwa sababu ya uagizaji, wakati mwingine mtalazimika kuagiza hasa ETP, Influent Treatment Plant, ambazo itawalazimu wakati mwingine lazima muagize. Sasa ukiweka hizo arrangement za kuagiza, ninawapeni miezi mitatu. Mlisema mwezi mmoja, wengine nani, ambao mimi nakubaliana nyinyi vizuri, lakini nawapa miezi mitatu kuhakikisha kwamba kila mmoja awe hatiririshi, kwanza awe na mfumo wa kutibu maji yake, awe ameunganishwa katika mfumo rasmi wa DAWASCO, na awe hatiririshi tena maji ovyo na wala yenye kemikali na wala yenye sumu. Kwa sasa, pamoja na kwamba mtaendelea kutiririsha maji taka wakati mkikamilisha mambo haya, mtatakiwa kutiririsha maji ambayo yanakidhi viwango vinavyoruhusiwa kumwagwa kwenye mazingira.